Tuelekee ugatuzi namba 43 ambapo kongamano la ugatuzi linakamilika hii leo huko Homa Bay, ambapo naibu rais Kithure Kindiki anatarajiwa kufunga kikao hicho ambacho kimeendelea kwa siku nne. Magavana waliokongamana kuzungumzia mafanikio na changamoto katika sekta za uchumi, miundomsingi, biashara na afya kwenye serikali za ugatuzi. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Crispin Otieno pamoja na Laura Otieno watupashe ni yapi yanayoendelea kwa sasa.
Na Swale, ulivyosema tupo katika uga wa shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay ambapo ni dakika za lala salama katika shughuli hii ya kufungwa kwa kongamano la awamu ya 9 ambalo limekuwa likiendelea katika uga huu wa shule ya upili ya Homa Bay. Na tayari naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amekwisha tua katika uwanja huu na amekuwa akizunguka katika maeneo mbalimbali tu kama njia mojawapo tu kuangalia kila kaunti imejiandaa kivipi ama imekuwa ikionyesha nini katika kongamano hili katika kaunti hii ya Homa Bay. Na hapa nipo na mwenzangu Laura, nimempata sasa asubuhi hatukuwa naye. Hebu tuambie mahali ulikuwa wapi, alafu siku hii ikiwa ni ndio siku ya mwisho katika kongamano hili, umeshuhudia nini, watu wanasema nini?
Naam, imekuwa ni wiki nzima ya shamra shamra, na asubuhi nilikuwa nazunguka sehemu mbalimbali kuangalia ni masalio gani, maanake unajua watu wamekuwa wakinunua vitu kuanzia siku ya Jumapili haswa, maanake tuliona watu kutoka kaunti mbalimbali wamefika hapa na uvumbuzi wa aina mbalimbali, na walikuwa wanasema kuwa baadhi yao hawakuwa wameridhishwa sana, maanake wanasema kuwa ingekuwa bora zaidi iwapo ile kamati ya uandalizi ya baraza la magavana ingewakubalia Wakenya wote kumiminika humu ili pia kununua bidhaa ambazo walikuwa wameweka. Lakini yote tisa, kumekuwa na majadiliano ya muhimu ambayo yameweza kupiga jeki ugatuzi ambao kwa sasa imefika miaka 12 humu nchini. Tuliona kwanza Rais William Ruto akitoa nguvu zaidi kwa mabunge ya kaunti. Pia tukamuona Raila Odinga akisema kuwa ipo haja ya mabunge hayo kufanya ile oversight kutoka pale pale mashinani. Na pia leo tumekuwa na majadiliano mbalimbali. Tunaona naibu rais Kithure Kindiki atakuwa akizungumzia masala mbalimbali ikiwemo masala ya kutoa inaitwa school feeding program ama chakula kwa watoto wa shule. Kwa hivyo ni baadhi ya masala ambayo tunatarajia atazungumzia, lakini kwa leo ndovu tayari amemla mwanawe Crispin.
Kweli kabisa. Na vile vile wakati ambapo kongamano hili linafikia tamati, je, kwa yule Mkenya wa kawaida tunapaswa kujifunza na masuala kama gani? Tumesikia viongozi wakizungumzia sana masuala ya ufisadi na sio mara ya kwanza kusikia masuala kama hayo. Je, unahisi kwamba itakuwa vipi wakati huu watakuwa wanashughulikia masuala ya ufisadi ipasavyo?
Unajua Crispin, kama kauli mbiu ambayo imeibuka hapa ni kuwa ufisadi unashirikisha kila mmoja. Kwa hivyo kulikuwa na dhana kwamba ni serikali kuu, ni serikali ya kaunti ambayo inawezesha ufisadi. Lakini kuna swali moja ambalo liliibuka jana ambapo waliuliza ni nani yule ambaye anatoa mlungula? Ni Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo kile ambacho kimeibuka ni kwamba ufisadi, ili kukamilisha ufisadi ama kuondoa ufisadi, ni jukumu la kila Mkenya. Ianzie pale nyumbani, maanake utakuta kule nyumbani utakuta unaambia mtoto wewe ndio ule nakupa pipi basi. Kula kwanza kisha nikupe pipi. Kwa hivyo maneno kama hayo ndio walikuwa wanasema kuwa inapaswa kila Mkenya achukue jukumu kuhakikisha kwamba iwapo ugatuzi utafanikisha humu nchini, basi ufisadi utaanza na mimi Laura na wewe Crispin na kila mmoja ili kuweza kukamilisha swala hilo.
Naam, shukran sana Laura.
Naam.
Ulivyosikia hapo Swale, ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu wa shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay. Kwa hivyo kutoka hapa tutakuwa tukielekea katika ukumbi ambapo ndio tutakuwa tukisikia hotuba kutoka viongozi mbalimbali. Tumeona naibu rais Kithure Kindiki ameandamana na viongozi kadha wa kadha. Nimeona Gladys Wanga akiwa pale, gavana wa kaunti hii ya Homa Bay. Tumeona viongozi wengi tu wabunge, wale ambao ni magavana. Kwa hivyo tutakuwa tukielekea katika ukumbi ambapo shughuli hiyo itakuwa ikifanyika, kisha tusikie viongozi watakuwa na yapi kuzungumzia siku hii ya leo ambapo kongamano hili la awamu ya 9 linafikia kikomo katika kaunti hii ya Homa Bay. Hapo baadaye tutakuwa tukijuza watazamaji wetu kile ambacho kitakuwa kikijiri katika taarifa zetu za hapo baadaye. Laura.
Na asanteni sana Laura pamoja na Crispin kutoka kaunti namba 47 ambapo kongamano la ugatuzi linakamilika hii leo. Tukirejea hapa kaunti namba 47 studioni, mimi napata fursa ya kumeza mate kabla ya kuendelea.